Na Sudani. Kikosi kwa ujumla kipoje, hali za wachezaji kuelekea katika mchezo huu wa kesho?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima. Wachezaji wote wako vizuri, physical, mental. Tuna section moja ya kufanya leo jioni na nafikiri tuko vizuri, general tuko vizuri, tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho. South Sudan ni timu ambayo ina improve kila siku baada ya siku, lakini mimi naamini kwamba tuna kikosi kizuri hasa kwa age ambao wapo na kufanya mazoezi katika muda ambao tumepata kufanya training, wameadapt haraka zaidi kuliko matarajio yangu. Kwa hivyo mimi naamini tuko vizuri na tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Nafikiri nawafahamu sana. Ni timu nzuri, wanacheza mpira wa nguvu. Bahati nzuri vile 2010 nilienda kule kwao wakati nafikiri under 17 Eastern Central wanapojaribu kuanzisha, tulikuwa kuna mashindano kule. Kwa hivyo since that time nawafuatilia na nawajua ni timu ambayo wanatumia mpira wa nguvu kama ambavyo nimesema mwanzo. Ni nchi ambayo wanajaribu kuhakikisha kwamba mpira wao unakuwa kwa haraka zaidi. Nafikiri ni timu nzuri. Tunahitaji kuwa makini zaidi, 100 concentration ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata result. Wanatusupport, sio? Wanatusupport kadri ambavyo inawezekana. Hii ni timu yao, lakini tunajua Tanzania wana kiu ya kupata matokeo sio kwa muda mrefu, hasa kwenye national team. Ni kitu ambacho kipo mbele yetu. Kwa hivyo wakitusupport, mimi naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapigana kadri ya uwezo wetu na inshallah tutapata matokeo. Most of the players wametoka kwenye vijana, so Kelvin peke yake. Ukiangalia ile squad ni wengi ambao wameanza huko under 17. Lakini national team ni mchanganyiko wa wachezaji katika sehemu tofauti, sio? As long as kwa sisi I'm happy kuona kwamba wachezaji wengi wameanzia katika kategori ndogo ndogo. So tunahitaji kati ya uwezo kuonekana tuna chemistry haraka zaidi, sio? Na naamini kwamba ipo chemistry sasa hivi na ni jambo la faraja kuona wana adapt haraka. That's why nasema kwamba tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.